Gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutoka Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi ungana nasi kwa kubonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Na moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogezea Rena kutoka Bongo Media 1 is all about ukimya wa msanii K2ga ama Mchizi UK all the way kutokea pale Kings Music Records, au sio? Unafahamu ya kwamba msanii K2ga ndo msanii wa kwanza kabisa au first born wa lebo ya Kings Music Records, lakini this time kumekuwa na maswali mengi kutoka kwa mashabiki wakijiuliza why msanii K2ga yupo kimya, ukizingatia ana kipaji kikubwa, ni fundi wa mashairi, anaandika tungo kali, lakini pia ngoma zake ni kali. Ukizungumzia swala la uimbaji, ni miongoni mwa msanii ambaye ana sauti nyororo, sauti ambayo inaweza kumtoa nyoka pangoni, lakini pia ukimfananisha uimbaji wake ni kama mtu mzima official Alikiba. Ukimsikiliza K2ga kwa haraka haraka utajua ni msanii Alikiba, au sio? Na kama utakumbuka ngoma ya kwanza kabisa ambayo ilipelekea msanii K2ga ama Mchizi UK kutokea kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam kukutana na mtu mzima Alikiba ilikuwa ni ngoma ya Lisabella. Moja ya ngoma ambayo kiukweli kipindi ambapo inatoka kwa haraka haraka hata mimi binafsi nilifahamu ya kwamba ni ngoma ya mtu mzima Alikiba, na mwisho wa siku tukaja kufahamu ya kwamba ile ngoma ilikuwa sio ngoma ya mtu mzima Alikiba, ilikuwa ni ngoma ya mtu mzima Mchizi UK ama msanii K2ga. Na hapo ndio ikawa safari ya msanii K2ga kukutana na mtu mzima Alikiba, na akawa msanii wa kwanza kabisa kwa mtu mzima Alikiba pale Kings Music Records. Lakini this time kumekuwa na maswali mengi kwa mashabiki wakijiuliza ni kitu gani ambacho kimepelekea msanii K2ga kuwa kimya. Kama utakumbuka ngoma ya mwisho ya msanii K2ga kutoka pale Kings ilikuwa ni video ya ngoma ya Lisabella ambayo mpaka this time ina miezi 6, na mashabiki wengi wa Kings Music Records by the way wamekuwa na hamu ya kutaka kupata ngoma mpya kabisa kutoka kwa mtu mzima K2ga. Kama utakumbuka miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na rumors au tetesi ambazo zilikuwa zikimhusisha msanii K2ga huenda akawa ameondoka pale Kings Music, kitu ambacho kiukweli kilikuwa sio sahihi, na hizo taarifa zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi walidai ya kwamba kwenye bio yake ya Instagram kwamba aliondoa ile signed under Kings Music. Lakini this time kama anavyokusanua ni kwamba ile account ya msanii K2ga, nimejaribu kupitia katika sehemu ya bio yake, ameandika kabisa kwamba amesainiwa chini ya lebo ya Kings Music Records, lakini pia this time anamiliki brand yake inayofahamika kama K2ga Brands. Bila shaka ni brand ambayo this time ina produce zile t-shirt ambazo zimeandikwa Mchizi UK, lakini pia kuna kofia zimeandikwa Mchizi UK. So kwa haraka haraka K2ga bado ni msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Kings Music Records, au sio? Lakini pia maswali yamekuwa ni mengi kwa mashabiki, baadhi yao kisia kwamba kama uongozi wa Kings design fulani kama umeamua kumtenga K2ga hivi, kitu ambacho huenda kikawa ni kweli ama sio kweli. Hayo ni maoni tu ya mashabiki. Ukipita katika kurasa za social network kule Instagram, ukijaribu kusoma komenti, mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa msanii K2ga kutoka pale Kings Music Records. Lakini pia kama utakumbuka mwaka jana mtu mzima Alikiba pamoja na timu yake nzima, nikimaanisha meneja wake Aidan, producer Yogo on the beat, alikuwepo mpiga gitaa yule Kenny Guitar pamoja na mtu mzima Tommyflavour Young King ama Scorpion bana, walisafiri kuelekea kule nchini South Africa, ambapo kule waliweka kambi kwa muda, then wakawa wamerudi nchini Tanzania. Kama utakumbuka kulikuwa kuna maswali mengi kwa mashabiki wakijiuliza why msanii K2ga design Fulani kama wamemweka benchi hivi na wajasafiri naye kuelekea kule nchini South Africa. Na mwisho wa siku majibu yao yalitoka kwa mtu mzima meneja wake na mtu mzima Alikiba akiweka wazi ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimewapeleka wao kule nchini South Africa, basi walikuwa wameenda kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya project za mtu mzima Alikiba. Kama utakumbuka kipindi ambapo waliweka kambi kule nchini South Africa, walienda kushuti ile video ya Nakupenda ya mtu mzima DJ Sbu Live featuring Alikiba, lakini pia wakashuti video ya Proud of You ya mtu mzima Darassa CMG. Lakini pia meneja Aiden akaweka wazi ya kwamba walikuwa wameenda kule kwa ajili ya masuala ya kibiashara, kwa sababu walikuwa wameenda kuhakikisha kwamba wanafanya mikakati ambayo itakuwa ni sahihi kipindi ambapo msanii wao nikimaanisha Tommy Flavour atakapo release albamu yake mpya, kwa kuna misingi sahihi ya kuweza kupromote ile album na ile album yake iweze kufika mbali zaidi. Ndio maana wao walisafiri kwenda kule nchini South Africa kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Lakini this time watu wamezidi kuhoji kwamba ni kitu gani ambacho kinapelekea K2ga anaendelea kuwa kimya. Bana, good news ni kwamba K2ga yupo studio, lakini pia anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Lakini pia kwa wale mashabiki wote ambao mmemisi msanii K2ga kutoka pale Kings Music Records, ni kwamba kaeni mkao wa kula, kwa sababu K2ga very soon ataenda kuwasha moto. Mara kadhaa amekuhakikishia baadhi ya video clip ambazo zinamuonesha yeye akiwa studio akiendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Na miongoni mwa ngoma ambazo zinatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021 ni kolabo ya msanii K2ga pamoja na msanii kutokea kule nchini Mombasa, Kenya, kule Mombasa nchini Kenya maarufu kama Masauti. So kaeni mkawa kula kusubiria kolabo ya mtu mzima K2ga kutoka pale Kings Music Records akiwa amemshirikisha msanii Masauti kutokea kule nchini Kenya. Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana kwanza na ukimya wake wa msanii K2ga kutoka pale Kings Music Records, lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na ujio mpya wa msanii K2ga kutoka pale Kings Music Records kwa mwaka huu wa 2021? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network. Ebana, bye bye, see you next time.